Mbunge wa Kitui Kusini Daktari Rachel Nyamai amewataka wananchi wanaoishi ndani ya msitu wa South Kitui Game Reserve kuondoka mara moja, akisema eneo hilo limekuwa maficho ya wahalifu na hivyo kuzorotesha amani katika wodi ya Mutha na mipaka ya kaunti ya Kitui na Tana River.
Kuna watu wameingia katika msitu unaitwa South Kitui Game Reserve. Nataka ingie kule State House, ingie kwa rais ajue, ingie kwa Murkomen ajue, ingie kwa ofisi ya Molo ajue, ingie kwa Kipchumba Ruto hapa Kitui ajue, kwa sababu najua hii maneno si mzuri.
Akizungumza katika mkutano wa waendeshaji bodaboda ulioandaliwa katika wodi ya Kauwi Kitui Magharibi, Dkt. Nyamai alisikitishwa na kisa cha wiki iliyopita ambapo wahalifu wanaoshukiwa kuwa wafugaji wa ngamia walivamia familia 20 na kuchoma nyumba zao na mali na kuwaacha bila makazi.
Watu wetu wamechomewa nyumba zaidi ya 20 wiki hii, na watu wale wanatuchomea ni watu ambao wanatoka Marsabit, wengine wanatoka Garissa, wengine wanatoka Isiolo, wameleta ngamia ndani ya msitu wa South Kitui Game Reserve. Na ndani ya huo msitu hakuna mzee wa mtaa, hakuna assistant chief, hakuna chief na hakuna DCC. Tunataka kusema hatutakubali watu wetu kuendelea kuuawa.
Amesisitiza kuwa Wizara ya Usalama wa Ndani lazima ichukue hatua za kiharaka kwa kuwaondoa watu wote wanaoishi ndani ya hifadhi hiyo ili kurejesha usalama. Aidha, alielezea kutoridhishwa na baadhi ya maafisa wa polisi walioko eneo hilo, akidai wamekuwa wakipokea hongo kutoka kwa wahalifu na kutaka wahamishwe mara moja.
Tunasema ya kwamba tunataka serikali iingilie kati, wafanye kama vile walifanya mwaka wa 2016. Wakora wakatolewa kwa msitu, ndio watu wa Kitui South wakapata amani. Juzi tumezika vijana wawili. Siku ingine mwalimu ametobolewa tumbo amekufa. Siku nyingine mzee pasta ameuawa. Watu watauawa mpaka lini? Sisi tunataka kusema, Your Excellency, hawa watu hakuna mtu anapiga kura ndani ya msitu. Watu wote ambao wako ndani ya msitu watolewe. Polisi wale ambao wamepewa pesa ndio watu wetu waendelee kukaa kwa msitu hapo wakiuawa, hata wao watolewe huko, waende wakatafute mahali pengine ya kuishi. Polisi wale ambao wamezoea kurokota pesa, watu wetu wakiuawa watolewe, wapelekwe mahali pengine. Hatutaendelea kuzika watu.
Jambo Safari Media, Aida Ngile.